Vurugu maizingwe la mapenzi yote naelewa, isije kupa mtima mwisho kaniumiza halafu kapotea nikaleta.
Mambo vipi mtazamaji wa Talent Shop Bongo, naamini uko poa kabisa, na kama ndo kwanza unajiunga na mimi kipindi wani Insta Caption, Nite la Manjimbu, utakuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi, na usisahau kusubscribe channel yetu Talent Shop Bongo ili wa kwanza kabisa kupata video zetu pale tu tunapoachia. Yes, na usisahau kutufollow Instagram pale kwa jina hilo hilo Talent Shop Bongo. Yeah. Na kipindi hicho tunafundishwa beef nyama ya ng'ombe, kumbe huko mtaani beef ni vita kati ya Ruby na Kusa. Washikaji zangu, imekaaje hii wanangu? Ruby amedondosha bonge ya caption wanangu. Hii hatuiti kumchafua, hii tunaita kumsanua. Yani amemsanua mwanetu ile kisanu sanu. Niazime macho, niazime na masikio, na nitatumia sauti ya Ruby kudondosha hii caption. Nasemaje? Nitatumia sauti ya Ruby mwenyewe kudondosha hii caption. Napita kama ifuatavyo, washikaji zangu.
Usinichokonoe na wala usidhani labda nakutaka. Ningekutaka ningemtumia mtoto kukupata. Nalea mwenyewe, yes, rahisi, lakini nimeweza kwa mkono wa Mungu bila wewe. Pia siwazi kutaka kuwa na wewe, nilikuacha kwa upuuzi mwingi, ila tu ukaona haiwezekani. Nipige we umalize hasira za kuachwa. Nilikaa kimya kwa miaka 2, unadhani ningeshindwa kuendelea kukaa kimya? But unanichokonoa mwenyewe. Now let me speak the truth, maana ukweli unamweka huru mtu. Nilipoonaga chale kwenye mwili wako kwa mara ya kwanza, nilikimbia na kushangaa, nikakuuliza kwani una chale? Ukanijibu nikushangae wewe unaishije? Kumbe wewe ndo maisha yako. Well, we differ my friend. Wanawake tunapitiaga mengi, hatuongei, ila kila mtu ana saizi ya kiatu chake cha mapito. Kwa mapitio ulionipitisha kweli ningekuwa chizi, ila Mungu ana mpango na mimi, ndo maana leo unaniona mzima. Unalazimisha uchizi uliotaka niupate, umefeli na umeshindwa. Na mimi sina ustaa wala siangalii ustaa, eti brandi brandi my foot my brand iko mbinguni, not here. Kwanza katika kitu sipendi ni umaarufu. Sema tu Mungu alichokiweka ndani yangu ni kikubwa, hakizuiliki kuonekana na kujulikana, but mimi huko sio sehemu yangu ninayo deserve kuwa. Uliza nilipotoka ndo utajua umaarufu wa Insta is nothing. Kwanza kwenye umaarufu kuna upuuzi kibao. Mimi na niung'ang'anie for what?
Ni caption fulani hivi ndefu kama mkojo, washikaji zangu. Yes, kabla sijamaliza kipindi ningemshauri tu mshikaji wangu Ruby. Unaonaje hizi issue mkizimaliza chini chini, kwa sababu hata mlivyotongozana mlikuwa chochoro gani, sijui uko Sinza, sijui wapi, sijui na mkaenda sijui guest gani huko, washikaji zangu. Sasa mnaonaje ya mambo mkiamalizia huko, kwa sababu mnatupa faida sisi, nyinyi mnabaki na hasara. Yes, Salama Njimbwi, endelea kuwa na mimi kwenye vipindi vijavyo na usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata vitu vizuri kutoka mjini. Yes, I sign out.